Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, hewani ni Soka Chap Chap. Mtangazaji wako ni Sale Ali Jembe, na moja kwa moja nianze kukukumbusha wadhamini wetu ni Nkwabi Supermarket, Binslum Tires pamoja na gazeti bora la michezo la Champion. Kama ilivyo kawaida, nipo na Irene Kilango, mwanadada mwenye viwango. Nitakusomea habari za kitaifa na yeye atakusomea habari za kimataifa. Tunaanza na Tanzania Bara. Ligi Kuu ya Tanzania Bara inaendelea, Yanga wakiwa vinara wakifuatiwa na watani wao wa jadi Simba ambao wamecheza michezo 20 huku vinara hao wakiwa na michezo 23. Tunazungumzia wale wakali wa assist, Louis MIQUISONE wa Simba pamoja na Clatous CHAMA raia wa Zambia huyu ambaye pia anakipiga Simba, ndio vinara wa assist katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kila mmoja akiwa amepiga assist 9. CHAMA ana mabao 6 ya kufunga na Louis MIQUISONE akiwa na mabao 4 ya kufunga. Kila mmoja ametengeneza mabao 9 katika kikosi cha Simba yanayofanya kuwa vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Beki wa kushoto wa Kagera Sugar David Luhende ambaye zamani aliwahi kukipiga katika kikosi cha Yanga, yeye ana mabao 2 lakini akiwa na assist 7 zinazomfanya kuwa watatu katika assist, lakini beki anayeongoza kwa kutoa assist nyingi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Prince Dube kutoka Zimbabwe anayekipiga katika kikosi cha Azam FC, yeye amefunga mabao 8 akiwa mmoja wa wafungaji bora hadi sasa, lakini ana assist 5 akifuatiwa na Yacouba Songne pamoja na Tuisila Kisinda ambao ndio vinara wa utoaji pasi za mabao katika kikosi cha Yanga. Kwa sasa ligi hiyo inaendelea kwa ushindani mkali huku ikionekana wachezaji wa kigeni wakiongoza kwa kuwa na assist nyingi, lakini pia mabao mengi ya kufunga, jambo ambalo linaonyesha wazawa wanatakiwa kufanya kazi ya ziada ili kuendelea kushindana na wageni hao katika ligi hiyo ambayo kwa sasa imeingia katika mzunguko wa pili ukiwa unakwenda katikati, na inaonyesha bado Simba na Yanga ndio wanachuana vikali kumpata bingwa wa ligi hiyo ambayo Simba wanaitetea kwa mara ya tatu mfululizo. Kiungo nyota wa Yanga Tonombe Mukoko maarufu kama Ticha amesema anaamini kikosi chao kinaweza kurejea kwenye reli na kufanya vizuri kama ilivyokuwa wakifanya mwanzo. Mukoko amesema mawimbi yanayokikuta kikosi hicho kwa sasa yanahitaji watu kuungana kwa pamoja na kusahau yaliyopita, huku akisisitiza kuondolewa kwa kocha Cedric Kaze hakuwezi kuwa ni mwarobaini wa kurekebisha matatizo hayo kama wao hawataungana. Kiungo huyo raia wa DRC anaamini kuondolewa kwa kocha Cedric Kaze inaweza nikawa ni jambo moja tu, lakini wachezaji wanahitaji kujituma na kurekebisha makosa yao ili kuhakikisha wanafanya vizuri. Hivi karibuni wachezaji wa Yanga walionekana wakilia baada ya kocha huyo raia wa Burundi kuwaaga, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuwa ametupiwa virago na uongozi wa Yanga kutokana na timu hiyo kufanya vibaya katika mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga imecheza michezo 6 na kufanikiwa kushinda mmoja tu, ikipoteza mchezo mmoja na kutoka sare 4, jambo ambalo limeufanya uongozi wa Yanga kumtupia virago kocha huyo ambaye amekuwa akifanya kazi zake nchini Canada na sasa ameondoka, huku Juma Mwambusi akikabidhiwa kwa muda nafasi ya kikosi hicho, huku uongozi wa Yanga ukiendelea kutafuta kocha ambaye ataifaa kuiongoza timu hiyo kwa msimu wote huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambao iwapo Yanga watafanikiwa kubeba wataweza kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, lakini kama watakosa nafasi huko watalazimika kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ili kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa ambayo kwa sasa wanaikosa kwa zaidi ya misimu mitatu, huku watani wao wa jadi Simba wakiendelea kutamba. Baada ya habari hiyo ya Mukoko Tonombe Ticha, najua nitaka nikukumbusha kidogo kuhusiana na taarifa ya rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia ambaye ameamua kujiondoa kuwania FIFA Council kuwakilisha nchi za zile zinazozungumza Kiingereza katika bara la Afrika. Nafasi hiyo ameiacha baada ya kuona Patrice Motsepe huyu ambaye anawania nafasi ya shirikisho la soka Afrika CAF awe rais akichukua nafasi ya Ahmad Ahmad, kwa sababu pia Motsepe anatoka katika nchi za Afrika zinazozungumza Kiingereza. Kwa taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la soka TFF hivi punde, inaeleza uamuzi huo unatokana na kwamba Karia anatoka katika nchi zinazozungumza Kiingereza na Motsepe anatoka katika nchi zinazozungumza Kiingereza. Baada ya ushauri au kushauriana na marais wengine wa mashirikisho katika nchi za Afrika, wamekubaliana Karia aachie nafasi hiyo. Inawezekana kama Motsepe atashinda itakuwa huenda msaada kwa Tanzania, au inawezekana kama kuna makubaliano ambayo kutakuwa kuna manufaa kwa Tanzania. Na huo ndio mwisho wa habari za kitaifa kwenye Soka Chap Chap, na sasa tunakwenda katika habari za kimataifa zinazosomwa na Irene Kilango.
Naam, na sasa ni wasaa wa soka chapchap kimataifa ambapo katika habari ambazo zimetrendi, Ronaldo Messi watupwa nje UEFA. Nyota wa soka duniani Lionel Messi na Cristiano Ronaldo maarufu CR7 wametupwa nje katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Ronaldo alitolewa na FC Porto kwa faida ya magoli ya ugenini, ambapo akiwa nyumbani Juventus walishinda kwa mabao 3-2, na walipoenda katika uwanja wa FC Porto Juve walifungwa bao 2-1. Kwa upande wake Messi katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Paris Saint-Germain Februari 16 walifungwa bao 4-1 katika uwanja wa Camp Nou, Hispania. Katika mchezo wa marudiano wa hatua 16 bora ligi ya mabingwa Ulaya, Paris Saint-Germain imelazimishana sare ya bao 1-1 na Barcelona katika uwanja wa Parc des Princes jijini Paris. Kylian Mbappe alianza kwa kufungia PSG kwa penati dakika 30 kabla ya Lionel Messi kuwasawazishia Barca dakika 7 baadaye, ambapo PSG inasonga mbele kwa ushindi wa jumla wa mabao 5-2. Na msimu huu umeonekana kuwa mgumu kwa vigogo hao wa soka duniani. Harry Maguire, nahodha wa Man United, amegoma kuomba msamaha kwa kushindwa kufunga bao kwenye mchezo wa Europa League hatua 16 bora dhidi ya AC Milan. Beki huyo wakati alikuwa kubadili nafasi aliyopata kwa kupiga mpira uliogonga mwamba na kufanya United ilazimishane sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya AC Milan ndani ya Old Trafford. Ni Amad Diallo dakika 50 alifunga kwa United na Simon Kjaer dakika 90 kwa Milan uliweka sawa na kuipa kazi United kuwa na kibarua cha kusaka ushindi katika mchezo wa marudiano unatarajiwa kuchezwa Machi 18 mwaka huu. Na nikimnukuu Maguire amesema kuwa nilipaswa kufunga, ila kwa hilo siwezi kuomba msamaha kwa yoyote yule ama kwa ajili ya swala hilo. Ndio maana mimi ni beki na sio mshambuliaji, lakini hakuna jambo la kuomba msamaha, ilipaswa nifunge. Maguire ameongeza kuwa United inahitaji kucheza vizuri kwa ajili ya mchezo ujao San Siro wiki ijayo ili kupata ushindi. Na huo ndio mwisho wa soka chapchap kimataifa. Umesikia habari za Harry Maguire. Natumai hata wewe unashindwa kusema nini pale Harry Maguire alifanya. Turejee kwake Saleh Ali Jembe kwa ajili ya uchambuzi mfupi.
Shukran Irene. Na sasa ni uchambuzi mfupi ndani ya Soka Chap Chap, na tunaanza na habari za kitaifa. Habari moja ikiwa ni kuhusiana na Tonombe Mukoko ambaye amezungumzia kuhusiana na wachezaji wenyewe kujituma, lakini muunganiko ndani ya timu hata baada ya kuondoka Cedric Kaze, jambo ambalo unaangalia Mukoko kama mmoja wa wachezaji wazoefu ameona ni kweli bila kumwondoa Cedric Kaze peke yake hakuwezi kuwa mwarobaini wa kuifanya Yanga ikabadilika, lakini kuungana na kujituma kwa wachezaji pamoja na viongozi pia kutaifanya Yanga kurudi katika eneo lake, kurudi katika kile sahihi ambacho kinatakiwa. Lakini bado wachezaji wanatakiwa kumsahau Kaze sasa, kwa maana ya kwamba wana Mwambusi na jukumu lao ni kuiokoa Yanga, ili kuiondoa katika matokeo ambayo hayakuwa ya kuridhisha. Lakini umeona wachezaji wa kigeni wakiendelea kutesa au kufanya vizuri zaidi katika masuala ya assist, utengenezaji wa mabao, na inaonekana kwa wazalendo beki wa kushoto wa zamani wa Yanga ambaye sasa anakipiga Kagera Sugar, David Luhende, huyu ndio anaongoza akiwa na assist 7 na anaonekana kuwa kama vile mshambuliaji, jambo ambalo ni sehemu kama mtihani kwa wachezaji wa nyumbani kuhakikisha wanafanya vizuri ili kuongeza ule ushindani. Katika habari za kimataifa ambazo zimesomwa na Irene Kilango ni kuhusiana na wababe, ndio maana wanasema kwamba kila wakati una mfalme wake, na sasa tunaanza kuona Messi na Ronaldo wakitoka mapema hata kabla ya kufika katika hatua za mtoano za ligi ya mabingwa Ulaya. Messi timu yake ikiwa imeng'olewa na Juventus ambayo anaichezea Ronaldo ikiwa imeng'olewa, lakini hii ni kawaida na inaonekana kabisa sasa ile nguvu ya Messi na Ronaldo imepotea, kwamba sasa hawa mabwana taratibu tunaanza kupata wafalme wengine ambao wanakuja, na matumaini kwamba ni Kylian Mbappe anaenda kuwa mmoja wa wafalme wa soka katika dunia hii, huku hawa Ronaldo na Messi ambao wamefanya makubwa wakiondoka. Story ya mwisho ambayo kidogo ilikuwa ina burudani ni kuhusiana na Harry Maguire, yani alikosa bao la wazi kabisa wakati AC Milan Manchester United ikiwa AC Milan katika mechi ambayo imeisha sare ya 1-1 katika Europa League, lakini mwisho wakamtaka aombe msamaha na yeye akamwambia hawezi kuomba msamaha kwa sababu kwanza yeye sio mfungaji. Wangeomba msamaha maforward kule. Amezungumza kibabe, lakini ukiangalia ndani ya kauli yake kuna hoja kwamba amekosa na hakutegemea. Na mimi ninavyoona mchezaji anapokosa pia bao hahitaji kuomba radhi, badala yake inakuwa ni sehemu ya mchezo, kwa sababu itafikia hatua siku akifanya rafu utamwambia aombe radhi, akisababisha penalty aombe radhi, kitu ambacho naona sio sawa sawa. Na naweza kusema kwamba nikimnukuu kama alivyomnukuu Ali, nasema nilipaswa kufunga bao ila kwa hilo siwezi kuomba msamaha kwa yoyote kwa ajili ya swala hilo. Na mimi naona Maguire yuko sahihi kabisa, kwa sababu yeye ni beki na kazi yake ni ulinzi. Kufunga ikitokea na kishindikana basi ni bahati mbaya. Baada ya habari za kitaifa, kimataifa na uchambuzi mfupi, huu ndio mwisho wa Soka Chap Chap. Shukrani kwa wadhamini wetu Binslum Tires, Mkwabi Supermarket pamoja na gazeti bora la michezo la Champion, lakini bila kumsahau nyuma ya kamera Robert Asgard Shemeji. Mpaka wakati mwingine tena, nilikuwa mimi Sale Ali Jembe nikishirikiana na Irene Kilango, tunakuambia soka chap chap, mambo